Yako ya kale yamepita. Manake ukiona kuna tabia za kale bado zinakufuata, tafsiri yake nyepesi ni kwamba bado Kristo hajaingia ndani yako.
Yeah.
Na Kristo kuingia ndani yako sio kunena kwa lugha. Siku hizi hata mapepo yanakusaidia kunena kwa lugha. Unamwona mtu yuko busy kaka kaka kaka, kumbe ni nini? Ni pepo. Mbona unasemaje? Oh, Bwana ananena naye. Bwana ananena na mtumishi wake. Haleluya. Kumbe mwenzako tayari amevamiwa. Ishara ya kwanza kwamba Yesu ameingia ndani yako na amefanya kiumbe kipya ni pale unapojikuta una ugumu fulani, lakini yaani akili yako inakataa kukubali ule ugumu.
Oh yes.
Unajiuliza, mbona mimi naona kabisa ugumu, lakini mbona anakataa kukubaliana na ugumu? Ndio maana kuna watu wakasema hivi, haijashindikana mpaka imeshindikana. Yaani sio mwisho mpaka iwe mwisho. Maana yake nini? Maana yake sikubali kushindwa kwenye hili jambo. Kwa sababu hutumii ufahamu wa kawaida na akili za kawaida.
Oh yes.
Unao ufahamu mwingine ambao Kristo amekupa, unaitwa nia.
Amen.
Unaitwa nini? Nia.
Nia.
Unapewa nia, nia yako inageuzwa. Kwa hiyo ishara ya kwanza kujua Kristo yuko ndani yako ni pale unapotazama mambo magumu, lakini ghafla huko ndani unakataa kuona ugumu, unaona wepesi. Yaani hujui ni lini magumu yataisha, lakini unachojua ni kwamba yataisha.
Oh yes.
Magonjwa kweli yapo, lakini hujui lini magonjwa yataisha, lakini unachojua yataisha.
Ndio.
Maana Kristo yuko ndani yako. Hofu hamna tena. Hiyo ni ishara ya pili. Hakuna nini? Hofu. Jambo la kwanza, Yesu akiingia ndani yako anageuza nia. Jambo la pili, anaondoa hofu. Timotheo wa pili 1:7.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga,
Maana Mungu hakutupa, nisikilize basi wewe huko nyuma. Mungu hakutupa roho ya nini?
Ya uoga.
woga, woga
Mungu hakutupa roho ya nini?
Uoga
Kwa hiyo mtu yote mwenye uoga maana yake hana roho ya nani?
wa Mungu.
wa Mungu,
Maana yake Mungu hajakupa roho ya uoga. Unataka kuanza biashara, uoga unakuja, kemea. Hiyo ni roho.
Amen.
Hiyo ni roho. Unataka kufanya jambo fulani zuri la faida, ghafla uoga unakuja. Hiyo ni nini? Ni roho. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, ametupa nini?
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Vitu vingapi Mungu ametupa? Vitatu. Cha kwanza, nguvu, maana yake upako. Hivi unajua upako sio kuombea watu wakadondoka eh? Najua wengi walikuwa wanajua upako, mtu akidondoka, baba ana upako yule. Upako ni uwezesho wa kimungu kwenye mambo yako. Vile ambavyo ndoa yako unaipeleka smoothly, yani hamna mavurugu. Una upako wewe. Si ndio? Una upako unaoendesha ndoa. Biashara ambayo inashinda wengine, wewe ukikamata inaenda. Una nini? Una upako wa biashara. Ila kwa lugha nyepesi iliyotafsiriwa ni neema, inaitwa neema, lakini upako huo huo. Kwa sababu upako ni uwezesho, yani upako ni nguvu ya Mungu inayokuwezesha kufanya mambo. Ndio maana ya upako, nguvu ya Mungu inayokuwezesha kufanya mambo. Kwa hiyo roho ya woga hakuna, ila kuna nguvu kwa maana ya upako. Cha pili, upendo. Ishara nyingine kwamba Yesu yuko ndani yako, unapenda. Unapenda bila kutegemea kupata chochote. Unanipenda mimi kwa sababu nakutendea kitu chochote. Unajisikia kunipenda tu. Mume anakuambia hufai, anakutukana, anakudharau, lakini huku ndani unasikia kumpenda bado. Na ukienda kwenye maombi muombe mabaya. Mungu naomba mpige kofi ajue mimi ni mkewe. Unasema Baba mfungue macho yake aone mimi ni muhimu kwenye maisha yake.
Oh yes.
Angalia maombi ni maombi mawili tofauti. Namuombea abamizwe huko na kwenda afumaniwe apigwe. Huo sio upendo. Huo sio upendo. Mwenye upendo anasema Baba, pamoja na kwamba sahihi haoni muhimu wangu, ombi langu kwako ni hili, mfungue macho yake aweze kujua mimi ni nani kwenye maisha yake. Hayo ndio maombi ya mtu wa Mungu ambaye ameokoka juu ya mume wake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Upendo. Kingine kiasi. Roho ya kiasi. Roho ya kiasi ni kipi? Unaongea kwa kiasi, unafanya kwa kiasi. Chochote unachokifanya ni kiasi. Hufanyi mpaka unakera wengine. Kuna watu ukiwapa nafasi kuongea, wataongea mpaka unachoka.
Oh yes.
Unafanya vitu kwa kiasi kiasi. Haufanyi vitu ili uonekane usifiwe. Kwa kiasi.
Amen.
Unapenda kwa kiasi. Sio unapenda mpaka unachukua nguo za mkeo, unapeleka wadada huko wakavae. Sio unapenda mpaka unachukua, umeenda kwa Dennis, mimi nimeenda siku dada gani huko, nimeona gauni zuri naliiba nampelekea mke wangu. Mke wangu mimi nakupenda, nimebeba gauni la watu kule. Kiasi.
Amen.
Kiasi. Biashara zako unafanya lakini unakopesha kwa kiasi. Unachukia kwa sababu wewe ni mwanadamu lakini kiasi. Kila jambo unalofanya kiasi.
Kiasi.
Bila sema mwe na hasira ila msitende dhambi.
Dhambi.
Jua lisizame. Umeshamaliza hiyo hasira yako kifuani mwako. Kwa sababu hasira hukaa kifuani mwa pumbavu.
Pumbavu.
Kwa hiyo kiasi. Kwa hiyo Mungu akija anaondoa hofu. Hofu ni roho ya nani?
Ya shetani. Na ukiwa na hofu haupokei chochote cha kimungu.
Amen.
Watu wanaambia kitu cha ajabu sana. Hakuna siku Yesu atakuja kwenye biashara yako akusaidia. Hapana. Si niwaambia Yesu atakuja afanye vitu vikubwa kwenye maisha yetu, eh? Si niwaambia, eh?
Amen.
Si niwaambia, eh? Nikamwambia Yesu atakuja afanye vitu vikubwa kwenye maisha yetu. Naomba leo nikugeuzie kibao. Hakuna siku Yesu atakuja afanye kitu kwako. Hamna. Ila Yesu atakuwezesha wewe. Alafu wewe ndio ukafanya hivyo vitu vikubwa viwe vyepesi. Unapomuomba Mungu jambo, Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako e Bwana, naileta biashara yangu, tazama haiendi, naileta ndoa yangu, tazama ina migogoro, naomba Bwana uingilie kati. Yaani eti Mungu atoke mbinguni aache kiti chake, aje aseme hiyo ndoa iko wapi, nipe location. Hamna. Mungu hatafanya hicho kitu. Anachokifanya Mungu unajua ni nini? Anakuwezesha wewe. Alafu wewe ukishaiva vizuri, unaenda kuifanya ndoa inakuwa imara. Kwa hiyo ndoa haitakuwa imara mpaka wewe umeiva. Si ndio?
Amen.
Biashara haitaenda kwa msaada wa Mungu mpaka wewe umeiva.
Oh yes.
Na ndio maana umeombewa na mikono umewekewa na mafuta umepakwa, ila ugumu uko pale
Amen. Pale.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hujakuwa. Mungu akitaka kukusaidia anakupa kitu kinachoitwa hekima yake. Anakupa nini? Hekima yake. Kwa kwenye ndoa yenye shida unahitaji hekima ya Mungu juu ya ndoa. Kwenye biashara yenye shida unahitaji hekima ya Mungu juu ya nini? Biashara. Mungu anayo hekima juu ya biashara. Mungu anayo hekima juu ya ndoa. Mungu anayo hekima juu ya malezi ya familia.
Amen.
Mungu anayo hekima juu ya kila changamoto.
Amen.
Ukiona umekwama, nenda mbele za Mungu, mwambie Baba, katika jina la Yesu, naiomba hekima yako juu ya jambo hili. Akili zangu zimefika mwisho. Ipi hekima yako juu ya jambo hili? Mungu anachokifanya hashuki kutoka mbinguni ukasikia baba, niko hapa mwanangu, niambie. Never. Sema never.
Never.
Sema never.
Never.
Mungu anakupa nini? Hekima. Unajua kusikia mtu akisema hivi, kuna mzee mmoja wa hekima akaniambia. Maana yake jamaa alikuwa na mkwamo wake.
Yes.
Akaenda kwa mzee. Mzee akamwambia hili jambo hatufanyagi hivi wewe.
Oh yeah.
Tunafanyaga hivi.
Mm.
Kwa wale waliosema mwanamke hapigwi na ngumi, anapigwa kwa upande wa nadhani ni nani? Ni hekima ile ya mzee mmoja. Kuna jamaa alimdunda mkewe.
Oh yes.
Ah, nimemdunda mimi. Hawezi hasikina na ndharau. Mwenye hekima akamwambia, ah, sasa hujasolve, hujatatua changamoto. Wewe ungenunua kanga ukamletea, akamwambia mama umeniudhi. Next time usirudie, nampatia.
Oh yes.
Kwa sababu hey, nimemkwaza amenipa zawadi. Jamani, sirudii tena. Kwa sababu umetumia nini? Hekima. Kwa hiyo kuna hekima ya Mungu kwenye kila jambo juu ya maisha yetu. Ukiona kuna mkwamo mahali, umekosa hekima ya Mungu. Mambo yote ambayo yanatushinda sisi sio kwa sababu Mungu hawezi, ni kwa sababu hatuna nini?
Hekima.
Hekima. Yesu alimwambia Petro, Petro, naona shetani kabisa amejiandaa kukupepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe Petro uimarike. Ukishaimarika wewe Petro, nenda kaimarishe ndugu zako. Hii inatuambia hivi, kumbe Mungu hata solve tatizo la ndoa yangu mpaka mimi nimeimarika. Unaimarikaje? Unaomba hekima juu ya ndoa. Kama Mungu, kumbe Mungu hata solve tatizo juu ya biashara yangu mpaka nimepata hekima ya biashara. Kuna hekima nyingi kwenye biashara zipo kwenye Biblia, na zingine ukimwomba Mungu anakupa. Wewe sio wa kwanza kukwama. Ndugu yangu, nikwambie kitu.
Amen.
Wewe sio wa kwanza kukwama.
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 Kuna wenzetu waliokwama kabla yetu na wanatuambia walipokwama walifanyafanyaje.
Oh yes.
Kuna watu fulani ambao walimpenda Mungu kiwango ambacho walikuwa tayari kufa. Mungu akasema, kwa kuwa ninyi mmekuwa tayari kunipenda kiasi hiki, sitanyamaza, nitashuka niwasaidie.
Mm. Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa nikuulize jambo moja. Wote hapa tunamhitaji Yesu atusaidie mambo yetu, si ndio eh?
Oh yes.
Amen.
Wangapi wanamhitaji Yesu kwenye maisha yao? Wow, wow. Good. Hongera sana. Naomba nikugeukie sasa. Wewe umemfanyia nini Yesu sasa?
Mm.
Sitaka kusaidia vitu vyako eh?
Mm-hmm.
Wewe umemsaidia nini Yesu? Yesu kimpa laki moja inatosha? Nijibu basi. Kimpa Yesu laki moja inatosha?
Hapana.
Milioni 10, bilioni haitoshi.
Hapana.
Hakuna fedha ambayo unaweza kumpa Mungu akaridhika au akasema sasa umenipa nimeridhika.
Mm. Oh yes.
Hakuna. Naomba nikwambie jambo. Sadaka pekee ambayo unaweza kumpa Mungu akaridhika na akasema nitakuja kufanya kazi na wewe ni pale unaposababisha kiumbe wake mmoja kuacha dhambi na kuja kwenye neema.
Oh yes.
Amen.
Amen, amen.
Pale ambapo hujaiziba mdomo wako, hujanyamaza mdomo wako, pale pa kukemea juu ya dhambi unakemea, Mungu anasema mwanangu, hii injili ambayo wengine wanaionea aibu, wewe unaizungumza kwa ujasiri. Unatoka hapo unaenda mtaani kushuhudia injili, unaenda kuambia watu Yesu anaokoa, unaenda kuambia watu Yesu anaweza, unaenda kuambia watu ipo siku mtakufa ninyi, mtazikwa, mtaenda motoni, tubuni dhambi zenu. Yesu akiona unaifanya hiyo kazi, hata kama hakuna hata mmoja aliyeokoka, kwa kuwa hukunyamaza ulisema, Mungu anakuhesabu kama mfanyakazi mwenzake.
Amen, amen.
Mungu alifanya kazi upande wake, kamtoa Kristo aje kutukomboa.
Oh, yes.
Upande wa Mungu umeisha. Yesu naye amefanya cha kwake, ameteswa msalabani, ameimwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zangu na zako.
Amen.
Tuko huru ndani ya Kristo Yesu. Kuna agizo moja Yesu amesema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
wangu.
Kwa hiyo kama hujafanya hicho kitu, hata kama unamhitaji Yesu kwenye majira mapya, niamini mimi, utafaidi leo na kesho. Wiki kisha ukame urudi pale pale. Namna pekee ya kubaki katika viwango vya kimungu ni kutunza haya majina mapya. Unatunzaje? Usinyamaze. Wewe una marafiki kwenye simu. Siku moja nikawa nafundisha wanangu pale kanisani, kama nawaambia kuna watu wengine kwa ushuhudia nchini ni vigumu, kwa sababu ni watu ambao pengine unawaheshimu sana. Andika message, andika ndugu yangu, mimi nakupenda. Ninachokuambia hiki ni kwamba ipo siku mimi na wewe tunaondoka duniani, hatutaishi milele, tunaondoka. Naomba nikuulize, umejiandaaje na maisha baada ya hapa?
Oh yes.
Hebu niambie, kwa mfano mimi namuogopa Mzee Ilomo. Kwa mfano Mzee Ilomo nakwambia Mzee Ilomo, mfano sasa ni mfano, ni Mzee Ilomo labda mfano sasa Mzee Ilomo anakunywa pombe, mfano anakunywa pombe. Mzee Ilomo acha pombe. Mzee Ilomo ananizaa jamani, si ndio? Si ananizaa kabisa. Tena shida bila shida yoyote, si ndio? Tena naweza nikata mjukuu. Si ndio? Kumfuata kumwambia mzee acha pombe ni kama sio nidhamu fulani hivi, si ndio? Maana anajua maisha kuliko mimi, yani namwambia nini, si ndio? Lakini namba yake sinayo. Natulia chumbani kwangu hanioni, hawezi kunifikia. Naandika Mzee Ilomo, mimi nakupenda sana babangu. Ila kwa jinsi maandiko yanenavyo, walevi wote wataenda mbinguni.
Mbinguni.
Mimi mzee wangu natamani nikuone mbinguni siku moja. Tafadhali, hebu acha huo ulevi unaofanya ili Yesu akirudi uweze kwenda na yeye.
Oh yes.
Naituma. Amesema hajasoma.
Amesoma.
Amesoma.
Amesema hajasoma.
Amesoma.
Amesoma.
Kwani pale juu haimwambii nani amesema? Si amesema kabisa Dennis ndo amenitumia, si ndio?
Oh yes.
Amen.
Nimenawa mikono sijanawa.
Umenawa.
Umenawa.
Wewe nikuulize swali. Mara mwisho kumshuhudia mumeo injili lini? Twende kanisani. Kufanyaje sasa? Na ndio tunapokosea hapo. Hatuambii waume zetu twende kanisani kuna nini? Hatuambii.
Oh yes.
Twende kanisani, twende kanisani. Kuna nini? Kwa sababu kama ni kanisani anaendaga?
Oh yes.
Anaenda ndio kanisani, anapajua. Watu wanaimba, wanacheza, wanafurahi. Mwambie ukweli wake wote, usimwogope. Mwambie mzee, tunakupenda, tunakutegemea. Ukweli kabisa ni kwamba hata kama tukikupenda kiasi gani, mimi naweza nikatangulia au wewe, lakini kuna maisha baada ya haya.
Oh yes.
Umejiandaaje? Mzee mwenzangu, tafadhali angalia njia zako wewe. Kama usipobadilika, mimi nakuhakikishia ukifa tu ni hukumu, na ni moja kwa moja wapi? Motoni. Badilisha njia zako. Mbele za Mungu umefanya kazi kubwa ambayo hata mtu angetoa mamilioni kama sadaka yasingekuwa yanatosha ulichokifanya wewe.
Amen.
Waza, Yesu anasema hivi, ukinionea aibu mbele za watu, nami nitakuonea aibu mbele za nani?
Yes.
Za Baba.
Mbele za
Siku moja nilichukuliwa katika ulimwengu wa roho, nikaenda. Nilipochukuliwa kwenye maono, nikaenda kwenye sehemu ambayo siwezi kuielezea kwa maana ya kimazingira kwamba iko hivi iko hivi. Ghafla nikaona kuna watu wamekaa mahali. Na hao watu wametulia tu, lakini wana huzuni, ni kama hawana furaha. Nikamuuliza Yesu, kwa sababu nilikuwa na malaika nyuma yangu. Nikamuuliza malaika, hawa watu kwa nini wako hapa? Malaika aliniambia ni kwamba unakumbuka dunia Yesu alisema hivi, atakayenionea mimi aibu mbele za watu, nami nitamwonea aibu mbele za nani?
Za Baba.
Hawa watu sio kama mbinguni hawataenda, wataenda. Sio kama walifanya dhambi duniani, hawajafanya dhambi duniani.
Oh yes.
Waliokoka kweli, lakini walipopata nafasi ya kuambia watu kwa habari yangu, waliwaonea aibu.
Aibu.
Kwa hiyo hiki unachokiona, ule unyonge ule unaouona, ndio Baba, ndio Yesu amewaonea aibu mbele za nani? Za Mungu.
Oh yes.
Hebu waza, unaenda mbinguni. Okay, umefika mbinguni sawa, lakini una huzuni. Kwa sababu gani? Yesu anakuonea aibu. Hajasema unaenda motoni. Amesema na mimi nitakuonea aibu mbele za nani? Za Baba. Kwa wenzako wanafurahi pale, wanakushangilia wenye mataji yao wanayo.
Baba.
Wewe huna habari, umekaa sehemu kama umesahaulika hivi. Kwa nini? Ulionea watu aibu. Watu wa Mungu, niwaambie kitu cha ajabu sana. Hata kama tukibarikiwa kiasi gani, tusisahau jambo hili kwamba Yesu anarudi wakati wote na lazima twende mbinguni. Lazima twende mbinguni.
Amen, amen.
Amen.
Weka hii iwe ahadi moyoni mwako kwamba iwe iwavyo, mimi lazima niende mbinguni. Siko tayari kukosa.
Amen.
Kataa kwenda motoni.
Amen. Amen.
Kataa kwenda motoni.
Amen.
Hakuna dhambi ambayo ukiifanya utaifanya milele, hakuna. Hakuna dhambi ambayo ukiifanya utaifanya milele, hakuna.
Amen.
Kama ni uzinzi wewe sio wa kwanza. Kama ni wizi wewe sio wa kwanza. Kama ni uongo wewe sio wa kwanza. Wapo waliofanya kabla yako, leo hii wanajuta. Kama unabisha, soma Luka 16. Kuna jamaa mmoja huko pale tajiri, alikuwa na hela nyingi sana. Alikuwa na mtu mwingine anaitwa Lazaro. Alikufa yule jamaa. Yuko motoni analia. Anasema jamani, tumeni basi Lazaro aende huko akawaambie na ndugu zangu watano maisha magumu ya huku. Ibrahim anasema hivi, duniani huko wapo Musa na manabii. Wasipowasikia hao, hata angetoka mtu kutoka kuzimu hawatamsikia. Haleluya.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Tunazitaka baraka za Mungu, lakini hatuko tayari kufanya kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Leo hii hata sasa hivi uko hapa baada ya kupembelezwa sana, lakini ungesikia kuna kigodoro mahali, kuna harusi mahali, wewe ungechanga na ungeenda. Hapa ni bure, hana mchango wowote. Lakini angalia vile ambavyo umekuja kujivuta.
Amen.
Angalia vile ambavyo unatamani hata sasa hivi uondoke nyumbani. Unawaza mambo ya dunia hii, umesahau kwamba hautaishi milele wewe. Kuna wenzako walikuwa wajanja kuliko wewe. Sasa hivi tunavyoongea wameshaoza. Roho zao zinateseka huko.
Oh yes.
Acha kiburi, kubali kuonywa,
Amen.
Amen.
kubali
Amen.
Amen.
kuonywa. Na ukionywa onyeka.
Amen.
Unakuja kanisani kwa kujisikia hivi. Unajua ukija hapa sio kwa ajili yangu, unakuja kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu, kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Oh yes.
Mimi tayari nimeokoka, ninachachamaa kila leo niende mbinguni. Siko tayari kuikosa mbingu.
Oh yes.
Nikiteleza nasema Baba, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Siko tayari kuikosa mbingu.
Amen.
Wewe nakwambia njoo nikuhubirie habari njema za Yesu. Wanasema mtumishi huko ni mbali, mtumishi sina nauli. Lakini ukisikia kuna sherehe mahali unaenda, kuna msiba mahali unaenda, ila kanisani unaona kama unavutavutwa hivi, unaona kama hujisikii hivi. Nakwambia ukweli, utakufa na ni moja kwa moja motoni. Mtumishi wanihukumu, sikuhukumu. Biblia inasema mara tu baada ya kifo ni nini? Ni hukumu.
Amen.
Tunapenda miujiza kuliko kumpenda Mungu.
Yes.
Tuko hapa sasa hivi, atokee mtumishi hapo, uambie kwamba yani yeye akikupulizia tu hivi hela zinaingia. Hatutabaki na mtu hapa, wote wataondoka. Kwa nini?
Oh yes.
Tunataka maziwa, lakini anayetoa maziwa hatumtaki.
Oh yes.
Amen.
Yesu hayuko ndani ya mtu, yuko ndani yako. Na bahati nzuri kwamba Yesu hayuko ndani yangu zaidi kuliko kwako.
Amen.
Hapana. Yesu aliyeko ndani yangu saizi ile ile ndio saizi hiyo yuko na kwako pia.
Oh yes.
Tofauti ni maarifa. Kwamba mimi kuna nani namjua huyu Yesu vizuri, najua kwenye ugonjwa wangu ananiondoa, kwenye maskini wangu ananiondoa, mimi najua tayari naishi hapo. Wewe bado unajifutafuta, unaamini maskini unaweza kuuondoa kwa nguvu zako mwenyewe. Hapo ndo unapokosea. Lakini mimi najua Bwana ndiye anipaye nguvu ya kupata Bwana ndiye anipaye nguvu ya kupata.
Utajiri. Utajiri.
Bwana ndiye anipaye nguvu ya kupata. Hiyo ndio kodi yangu.
Utajiri.
Yaani mimi najua hiki kiko huko ndani.
Oh yes.
Wewe unajua ni kazi kwa bidii unaofanya. Never. Never. Sio bidii ya kazi ulionayo. Kuna nguvu lazima ingie ndani yako. Na hii nguvu unapenyezewa kwenye neno lake. Ukijua uwezo wa Mungu alionao, ghafla unashangaa vitu vinabadilika. Watu wa Mungu, huu sio wakati wa kuanza kuhangaika hangaika. Miujiza iko wapi? Miujiza iko wapi? Hapana. Watu wa Mungu, kingine kitakachowapeleka ninyi watu motoni ninyi. Unajua ni kitu gani? Ni kitu kinachoitwa dini. Sema dini.
Dini.
Biblia inasema hakuna mtu aliyekwenda mbinguni kwa sababu ya dini. Hakuna. Kama dini zingekuwa muhimu, Yesu asingekuja duniani.
Oh yes.
Kwa sababu dini zilikuwepo. Kwa nini leo dini tumezishikilia? Yaani tunakwambia hivi, mimi bwana, mimi siwezi kuacha dini yangu. Dini gani? Mimi ni KKKT au mimi ni Mromani au mimi ni TAG. Zote hizo ni dini. Mungu hajaja kwa ajili ya dini wewe. Mungu analeta wokovu. Je, mtumishi, naweza nikaokoka nikiwa Romani? Ndio unaweza kuokoka ukiwa Romani. Ndio unaweza kuokoka ukiwa KKKT. Utakachokikosa ni mafundisho ya kukufanya ukue, uishi kwenye kweli ya Kristo. Kule ni kanuni za dini zinazoendesha dini.
Oh yes.
Huku ni Roho wa Mungu anayetuendesha sisi.
Amen, amen.
Kuna tofauti kati ya kuendeshwa na kanuni za dini na kuendeshwa na Roho wa Mungu. Tumeshikilia dini zetu kweli kweli. Kweli kweli. Hata mimi unaona hapa, mimi ni MKKT vizuri tu. Vizuri kabisa. Niko hapa. Lakini ukiniuliza nina sheria hata moja nayoishika, sina. Mimi naangalia neno la Mungu linasemaje. Ni marufuku na sio sahihi kuwabatiza watoto wadogo, kwa kuwa hatuoni kwenye Biblia mahali ambapo watoto wadogo wanabatizwa. Ila watoto wadogo wafanyaje? Wanabarikiwa. Ni nini hiyo? Ni Biblia. Dini sasa ikakudanganya, ikakugeuzia mambo. Watoto wadogo wanabatizwa, alafu watu wazima wanabarikiwa. Naomba nikuulize swali moja. Unajua maana batizo ni nini? Ni kufa pamoja na Kristo na kufufuka ukiwa mtu mpya.
Oh yes.
Mtoto mdogo Pamoja na Kristo wakati hajui jema ni lipi na baya ni lipi, hajui.
Oh
Na hakuna mtu anayehoji. Ndugu zangu wa Kristo, niambieni, sisi tunabatiza watoto wakubwa wadogo na kuwabariki wakubwa. Mmepataje haya mafundisho? Hakuna Mkristo anayehoji. Kwa nini? Kwa sababu ni dini yako ulikuta, babu yako alikuwa nayo, bibi yako alikuwa nayo. Unajiuliza, nikihoji watanitazamaje? Nitaonekana tofauti. Mimi nakwambia mbinguni hautaenda kwa sababu umewasikiliza watu wa dini kuliko kumsikiliza aliyekuumba ambaye ni Mungu mwenyewe.
Oh yes.
Kwa hiyo mtumishi, tuache dini zetu. Sijasema uache dini yako. Kwa nimesema acha dini yako?
Hapana.
Nimesema usiishi kwa kanuni za dini, ishi kwa kanuni za nani? Za Mungu. Kile ambacho Mungu anasema kwenye maisha yako kipo kwenye neno lake. Vingine watumishi wa Mungu wanaongea kama hivi.
Oh yes.
Hivi ninavyoongea ni Mungu anasema na wewe. Yaani maana yake ni kwamba mimi ninachokifanya hapa, Mungu angekuwa duniani sasa hii, angekwambia mwanangu, huko hauna cha kwako, huko hauna kiti kwa sababu umeshikilia dini. Laiti kama ungejua mimi dini sitambui, usingeshikilia dini, lakini umeshikilia dini kana kwamba ndio mzazi wako wa kiroho, kwa maana ya Mungu. No. No. Ifike mahali kataa dini, mkubali Yesu. Kitu ambacho ni kwamba dini ndio iliyomtesa Yesu, ni dini.
Oh yes.
Sio mataifa aliyemsulubisha Yesu. No. Dini ndio iliyomsulubisha Yesu.
Amen, amen.
Hivi unajua dini imetokana na nini? Kwa mfano hiyo tuanzie labda Roman. Roman unaiona Roman? Sio ya Mungu. Ni mtu mmoja kama mimi, mwenye miguu miwili kama mimi na kichwa hiki hapa, akaandaa utaratibu wake zamani. Akasema dini yangu ni hii, ta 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 ta. Itakuwa nafanya kazi hivi na hivi na hivi na hivi. Haya haya. Watu wakaanza kumwamini, wakaenda. Ikazaliana kila sehemu mpaka leo ni dini kubwa duniani kote, si ndio? Lakini alianzisha mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Kwa amedanganya dunia nzima. Amedanganya dunia nzima kwa sababu ya mtu huyu.
Dunia nzima. Mmoja.
Yaani hata usipoitika ndio ukweli. Jamani, tunazo Biblia hatuna?
Tunazo.
Biblia yako inasema hivi. Biblia yako inasema hivi. Kutoka 20 sura mstari wa 4.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Sikiliza vizuri hapa ili ujue dini ilivyokuharibu wewe. Ehe.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu wapi?
wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ndio. Sikiliza hapo, ishia kwanza hapo. Anasema hivi, usijifanyie kitu chochote, chochote. Usijifanyie kitu chochote kitocho sanamu, si ndio? Alafu ukakiweka mahali kwa kama mfano wa vilivyoko wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Jamani, ni mimi nimetunga? Ni mimi nimesema?
Hapana. Hapana.
Kwa kuna mshenzi mmoja alisoma hilo andiko akasema ndivyo Mungu wao alivyosema. Mimi nawageuzia dini yangu, mimi naweka sanamu ili hapa na watalisujudu. Mtu mzima na ndevu zako na umesoma, unakuja madhabahuni, kuna lipicha liko hapa, unapiga ishara ta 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 ta, unainama namna hii, unaenda unakaa. Nini maana yake? Mungu anasemaje? Usijifanyie. Maana yake unamwambia Mungu, neno lako nalijua ni kweli, ila naamua kulivunja neno lako. Nafanya hiki ambacho mshenzi kwenye dini ameniambia nifanye. Ndicho tunachokifanya. Uongo kweli?
Kweli.
Ni kweli.
Nijibuni ninyi, sijatunga, ni Biblia. Uongo kweli?
Ni kweli.
Kweli.
Hatuoni watu wamevaa rozari? Nini maana yake ile?
Tunaona?
Ile ni nini? Ni mtu amekaa sehemu kwenye kiwanda chake, anatengeneza ile picha, anakuvalisha, anakupa, unanunua kwa hela zako, unavaa hapa, eti ni mlinzi wako. Alafu Biblia yako ulionayo inakwambiaje? Usijifanyie kitu chochote kinachofanana na vitu vilivyoko mbinguni.
Oh yes.
Alafu wewe umechukua hicho kitu unakivaa, au unamvalisha mwanao, au unakibeba na unaamini eti msaada wa Mungu utakuja, wakati umekiuka sheria.
Yes.
Kanuni umeiacha wewe. Yesu hakuleta dini duniani. Watu wa Mungu, acheni kudanganywa.
Oh yes.
Yesu atawaacha hivi hivi. Unaweza ukaacha uzinzi na uongo sawa, unaweza ukaacha dhambi zote sawa, lakini dhambi ya kukumbatia dini na kumwacha Mungu ikakupeleka motoni.
Oh yes.
Amen.
Nikwambia nitajie dini ya Elia unaijua?
Hapana.
Dini ya Isaya unaijua?
Hapana.
Nitajie dini ya mtu yote ambaye alikuwa mtu wa Mungu, mnaijua nyinyi? Kuna watu wamesema Mama Maria alikuwa Mromani.
Hapana.
Nani kasema alikuwa Mromani? Wapi maandiko? Hata andiko moja linalosema wapi? Je, Romani ni dhambi? Nimesema Romani ni dhambi? Sijasema Romani ni dhambi, ila kanuni zinazoendesha hiyo dini ya Romani ni tatizo mbele za Mungu.
Oh yes.
Zinaenda kinyume na mpango wa Mungu.
Amen.
Kuna watu wanasema hivi, mtumishi, mbona kama unaongea vitu vikali sana? Ngoja nikupe andiko. Biblia inasema hivi, watu hawa wamepotoshwa na maaskofu wao na wachungaji wao, wameniacha mimi, na kwa sababu hiyo wote wameangamia. Sasa niulize swali.
Kuna Waromani wangapi? Kuna KKKT wangapi? Kuna TAG wangapi? Kuna EAGT wangapi? Kuna makanisa mangapi ambao wanajua Yesu akirudi wanaenda? Lakini kumbe wote ni wapi? Motoni.
Mm-hmm.
Wamefanya dhambi gani? Wamekumbatia dini kuliko kukumbatia imani.
Oh yes.
Yesu ameleta nini? Imani, sio dini.
Imani.
Na imani ni nini? Ni kuishi sawasawa na mwenye imani alivyosema.
Oh yes.
Amen.
Kosa kubwa Wakristo wanaolifanya ni kusomewa Biblia na kutafsiriwa Biblia. Mmesahau ya kwamba mnatakiwa muisome ninyi wenyewe kwa msaada wa Roho, muelewe, muenende sana yanavyosema.
Amen. Amen. Oh yes.
Lakini ninyi mnasubiri mimi nashika Biblia hapa na kusomea na kutafsiria, unasema aha, kumbe ndio Biblia inavyosema. Kumbe nimekudanganya rafiki yangu, nimekudanganya, hujui.
Oh yes.
Muda unazidi kwenda, moto unakufuatilia, moto unakusogelea, kifo hiki hapo, unaondoka duniani, unaenda kuungua kwa sababu tu ya uvivu wako wa kutosoma wewe mwenyewe Biblia.
Mm. Mm. Oh yes. Mm. Oh yes.
Isaya 9:16. Sikiliza.
Kwa maana wawaongozao watu hawa
Kwa maana wawaongozao ninyi, ninyi watu wa Mungu, kwa maana wawaongozao ninyi. Wawaongozao kina nani? Sema sisi.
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 Maana yake mimi si nabii, sina watu nawaongoza sasa, si ndio?
Mm-hmm. Oh yes.
Kauli hii hapa, ehe. Kwa maana
Kwa maana wao waongozao watu hawa ndio wawakoseshao.
ndio. Subiri hapo. Wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao. Shida sio wewe, shida ni aliyetunga dini akakuongoza wewe, ndiye anayekukosesha.
Mm. Oh yes.
Ehe.
Na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Ndio.
Kwa sababu hiyo Bwana hatawafurahia vijana wao, wala hatawahurumia yatima zao, wala wajane wao.
Ndio. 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 Ndio.
Maana kila mtu mnajisi dhalimu, na kila ulimi hunena upumbavu.
Ndio. Ndio. Kwa maana waongozao watu hawa ndio wakoseshao. Padri ambaye anakuongoza wewe, mfuate, mwambie padri, mimi sijaona ile, hujaona ile andiko hapa linalosema hatutaki kuchonga, acha tu kujisujudia. Kuchonga tu na kusema Mtakatifu Petro ni dhambi. Mtakatifu sijui Francis sijui nani ni dhambi. Mfuate padri muulize. Mwenyewe anajua ni dhambi, anajua. Ila nini kina mlinda dini, ameifia dini.
Oh yes.
Ameifia dini. Yesu alikuwa na watu ambao ni wanafunzi wa siri. Maana yake walikuwa ni watu wa dini.
Mm. Oh yes.
Baada ya kujua ukweli, wanaziacha dini zao na kumfuata. Mzee, tumeshakengeuka sasa, tumemezwa na dini, tunatokaje huku sasa?
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunafurahi majira mapya, majira mapya. Amen, majira mapya. Amen, ni kweli majira mapya. Kweli kabisa mambo yamebadilika. Lakini mzee, dini umeishikilia. Umeshikilia kanuni za dini, huna habari na kweli ya Mungu. Yaani unadanganywa kabisa kwamba eti pombe kidogo sio shida, na unakubali kabisa, unakubali. Wakati Biblia imekuambia usilewe kwa mvinyo kuanzia sasa, kwa sababu ndani ya huo mvinyo ndimo mnao ufisadi, sio mwingi.
Mm.
Yaani ile moja tu kipiga, ile moja tu kuna ufisadi ndani yake. Ndio Biblia inavyosema.
Oh yes.
Msilewe kwa nini?
Kwa mvinyo.
Kwa mvinyo, maana mna ufisadi kwenye huo mvinyo kidogo.
Mm.
Lakini angalia, kuna dini zetu ambazo wao wenyewe wanapiga vitu. Uongo kweli?
Oh yes.
Kweli.
Mnijibu, uongo kweli?
Kweli.
Hamuoni kwa macho yenu? Mtumishi, kwani watu wanaandika tunywe Coca-Cola au tunywe Fanta? Ni kweli. Hamna sehemu inaandikwa kunywe Coca-Cola wala unywe Fanta, si ndio? Hamna. Lakini tunakunywa, si ndio?
Oh yes. Mm.
Nikuulize swali moja. Ukinywa Fanta unasikia kuhukumiwa huko ndani?
Hapana.
Hapana.
Kunywa bia. Wewe una Mungu, kunywa bia uone. Unasikia hukumu huko ndani. Kwa nini? Umechanganya mavitu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu yuko makini saa hizi, anaangalia mwabudu katika roho na kweli.
Mm.
Yaani kama kuna kitu nakifanya saa hizi ni kuangalia duniani nani ambaye yuko tayari kutembea na mimi.
Oh yes.
Mungu akimpata mmoja, anaingia ndani yake, anaweka utofauti ndani yake. Kuanzia yeye na kizazi chake wote wanakuwa ni wabarikiwa. Lakini angalia wote tumemezwa na dini, wote dini imetukamata namna hii, hatutoki hapo.
Amen. Mm.
Situko hapa, hata tunaenda kanisani, uongo kweli?
Kweli.
Hata hapa nilipokuwa nazungumza mambo ya Rosari, kuna mtu amevaa ya kwake sha sha sha. Nitaivaa baadaye, acha mtumishi amalize. Dini hiyo nitaivaa baadaye, acha mtumishi amalize. Dini na kufundisha ukweli ambao unauona kwenye Biblia hautaambiwa na watu.
Oh yes.
Sasa hivi watu wako wanaangalia wewe mfukoni una nini? Anawezaje kuchukua kilicho mfukoni mwako? Atakwambia Bwana ananiambia atakuinua sana, panda mbegu ya sadaka ili uinuliwe. Na kwa sababu unatamani kuinuliwa, unatoa mbegu ya sadaka.
Mm.
Umedanganywa.
Oh yes.
Hakuna mbegu inayosababisha mtu kuinuka.
Oh yes.
Anayeinua mtu ni Mungu, na anainua mtu kwa sababu ya uaminifu wake kwake.
Oh yes.
Amen.
Hauna uaminifu kwa Mungu, sababu kuinuka.
Mm.
Sababu kuinuka.
Mm.
Kuna watu walitoa kuliko wewe, lakini hawajainuka mpaka walipojua kweli ya Mungu.
Oh yes.
Kuna mtu mmoja alitoa, Kornelio alitoa mpaka Mungu akasema kwa jinsi ulivyotoa Ningeweza kukupa ofa ya kuja huku kwangu, lakini kwa sababu mimi ni Mungu wa kanuni, kuna kanuni huna.
Oh yes. Oh yes.
Kanuni gani? Hujaokoka wewe.
Amen, amen.
Yesu yuko ndani yako bado.
Oh yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Unaogopa kutengwa na jamii kwa sababu ya wokovu. Unaogopa kuachwa na Mungu kwa sababu ya wokovu. Akuache wewe mwanaume uende mbinguni. Kwani yeye ni nani wewe mwanaume akuache uende mbinguni?
Oh yes.
Unaogopa kutengwa na familia. Mbona leo una maskini hawakusaidii? Kwani sasa hivi wanakusaidia nini? Mbona tangu kufa hawakupi? Mbona chakula hawakupi? Yaani unaogopa eti watanitenga ndugu yangu, ndugu zangu kwa sababu nimeokoka. Unamuonea Yesu aibu? Hao ndugu zako wamekupa nini saa hizi?
Amen.
Umwe uone kama atakupa kitu. Unamuonea Yesu aibu? Unamuonea Yesu aibu? Pumzi ulionayo yeye ndiye anakupa. Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna watu wananifurahisha. Kuna vijana hawa watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa watu waliambiwa, Bwana, kuna kanuni iko hapa. Mtu yoyote anayefanya kazi kwenye kampuni lazima asujudie Mungu.
Oh yes.
Wale wa vijana wakasema hivi, tuko tayari kwa lolote lile, lakini sio kumkana Mungu wetu. Tuko tayari hata kuuawa, sio kumwacha Mungu wetu.
Oh yes. Amen, amen. Amen.
Wale vijana walikuwa tayari, walitoa maisha yao, wakasema tuko tayari.
Amen, amen. Amen, amen. Oh yes.
Wambea wakatoa ripoti. Sikiliza, wambea wakatoa ripoti, wakasema mfalme, tuliweka agano kwamba watu wote wanatakiwa wakisikia hii sauti wamsujudie Mungu wako. Kuna vijana wa Kiebrania watatu wamekataa. Mfalme akasema leteni hao vijana. Wakaletwa, wakasema okay, kokeni moto, ukakoka vizuri. Watupeni hao vijana, wakatupa wale vijana wakiwa kwenye tanuru la moto.
Oh yes.
Ghafla, kwa sababu ya uaminifu kwa Mungu, kwa sababu ya uaminifu kwa Mungu, katikati ya tanuru la moto, katikati ya moto mkali ambao ulimeza watu, uliua watu waliowapeleka.
Oh yes.
Ghafla mfalme kwa macho yake anaona kuna mtu mwingine anaongezeka pale, anatembea katikati yao.
Oh yes.
Mfalme anasema jamani, hatukutupa watu watatu, mbona anaonekana mtu wa nne?
Hey.
Huyo mtu wa nne ni nani? Kumbe ni Yesu mwenyewe. Alisema wanangu, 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 mlikuwa na sababu zote za kunikana, mlikuwa na sababu zote za kuniacha, lakini mlikubali hata kufa kwa ajili yangu mimi, na mimi mbinguni nimefurahi.
Yes.
Nisingeweza kukaa mbinguni nyie mkauawa.
Oh yes.
Nimekuja niwaonyeshe ukuu wangu.
Amen, amen.
Katikati ya tanuru ghafla Yesu anatokea pale.
Amen, amen, amen.
Unaogopa kutengwa? Unaogopa kutengwa? Hawa mbona hawakuogopa kutengwa? Mbona walikubali kunyanyasika? Mbona walikubali kuungua, kufa?
Yes.
Lakini hawakukubali kumwacha Yesu wao. Wewe angalia, umechoka wapi kanisani? Saa ngapi sasa hivi? Saa 12:30, saa 1. Ukirudia na kuacha. Basi kanisani tukuni tena. Kwa nini? Unaogopa mwanadamu. Biblia inakwambia hivi, usiogope yeye aweze kuua mwili.
Mwili.
Lakini unaogopa mumewe tena kusema na kuacha. Manake umewekewa Yesu mbele yako na mume mbele yako, ukaambiwa chagua unaenda wapi? Kwa akili zako zote timamu, ukasema namwacha Yesu, namtaka mume. Una akili timamu?
Hapana.
Majira mapya.
Mapya.
Badilisha huku. Badilisha huku. Kuna kijana mmoja anaitwa Danieli naye. Danieli alikuwa na utaratibu wake wa kuomba kila siku. Wanafiki wakamwona Danieli, wakapeka ripoti. Kuna jamaa mmoja na akili nyingi sana jamaa, naomba sana huyu jamaa, anatuzuia mambo yetu kwa sababu ana akili nyingi huyu jamaa, lakini tuligundua si kwa sababu anaomba sana. Tuweke utaratibu tumzuie kuomba. Wakaweka utaratibu. Danieli akaendelea na kuomba. Tena akafungua na madirisha. Mume wangu unataka kusema, yani mume wako unamuuliza, mume wangu unataka kuniacha?
Yes.
Sio kwa sababu nazini, sio kwa sababu nalewa, sio kwa sababu naiba, ila kwa sababu nampenda Mungu. Yaani hicho tu. Oh, mimi nakuhakikishia kama Mungu aishivyo niache uishi. Tamka.
Oh yes.
Mtamkie, mwambie unaniacha kwa sababu nampenda Mungu. Yaani sio kama nimeiba, sio kama nimezini, sio kama nimekosea jambo lolote. Kwa sababu nampenda nani? Mungu. Sijafanya uovu wowote, niache tuone kama unaishi. Tamka maneno uone. Lakini angalia, unamwacha Mungu hivi hivi tu kwa sababu ya hofu yako ya mume. Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Danieli akafungua madirisha yake akaendelea na maombi. Kwa siku mara ngapi? Tatu.
Mara tatu.
Anapiga maombi asubuhi kijana, anapiga maombi mchana, anapiga maombi jioni. Wakasema mkamateni jamaa, mpelekeni kwenye nini?
Tundu la simba.
Tundu la simba. Jamaa akapelekwa pale. Jamaa alikuwa tayari, kwanza hakujua kama atalindwa. Jamaa alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Akasema kwani ni nini? Hata niishi milele sitakufa tu.
Oh yes.
Si ndio? Sasa bora tu nife leo nikapumzike. Ghafla akaingizwa pale. Simba ilibidi wafunge kwanza.
Oh yes.
Jamaa amekula good time vizuri bila shida yoyote. Asubuhi mfalme alikuwa anampenda jamaa. Ile sherehe ilimbana. Asubuhi anaenda pale anasema, "Danieli, Mungu wako amekuokoa na simba hawa."
Oh yes.
Akatangaza akasema sasa kila mtu kwenye ufalme huu ajue ya kwamba Mungu wa Danieli ndiye
Mungu.
Amen, amen.
Kwa hiyo kumbe msimamo wako kwa mumeo ndio utamfanya mumeo aokoke.
Oh, yes.
Kwa nini sio haokoki? Kwa nini mumeo haokoki? Hajaona msimamo wako. Mara unamjibu vibaya, unasema umeokoka.
Oh yes.
Anasema kwa hiyo umeokoka unajibu vibaya, ndio wokovu wenyewe huu. Kuwa mfano mzuri wa kuigwa. Watu wakutazamapo waione sura ya Yesu ndani yako. Kwani nimekuambia acha dini yako?
Hapana.
Kuna kauli imetamka hapa, acha dini, acha dini. Nimesema hivyo? Nimesema usifuate kanuni za nini?
Hapana. Za dini.
Za dini.
Za dini. Fuata kanuni za kimungu.
Oh yes.
Soma Biblia yako mwenyewe, usisomee Biblia. Kwa maana wawaongoza watu hawa ndio wawakoseshao.
Oh yes.
Na hao waongozwao wameangamia wote.
Wote.
Kwa hiyo Mungu mbinguni yuko pale. Wewe kama ni ndugu yangu, mtu wa unajua mwenyewe uko vizuri. Lakini kama lile dui liko pale mbele, unalifanyia hivi. Inajulikana. Si ni andiko limesema? Si ndio?
Oh yes.
Alafu anasema hivi, nawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanachuki zao.
Baba zao.
Kwa hiyo kuna laana wewe unatembea nazo leo, kwa kuwa mama yako na baba yako waliabudu yale madude.
Oh yes.
Si Biblia imesema? Kwa hiyo hautachomoka hapo. Hiyo ni laana ya mama yako na baba yako. Kitakachokuchomoa wewe ni mpaka utakapoamua kutoka wewe peke yako kwamba yatosha sasa.
Oh yes.
Ni wakati wako kuchomoka hapa.
Oh yes.
Unachomokaje? Ambatana na wanaomcha Bwana.
Ndio.
Kuni moja haivishi chakula, si ndio?
Chakula. Ndio.
Inabidi iwepo nyingine na nyingine na nyingine, si ndio?
Ndio.
Wewe kwenye imani yako umeokoka, unapenda Mungu, si ndio? Lakini kwenye mazingira yako hakuna mpendo mwenzako. Ukiambatana na ambaye sio kama wewe, kuna vitu viwili. Aidha yeye akubadilishe wewe au wewe umbadilishe yeye.
Umbadilishe yeye.
Kama una nguvu kubwa atakubadilisha. Kwa hiyo ukitaka kukamilika katika wokovu, ambatana na wenzio waliookoka.
Oh yes.
Kwa kuwa wewe ni kijinga kimoja cha moto na wewe ni kijinga kingine cha moto na wewe ni kingine, mkikutana mnapashana joto.
Yes. Oh yes.
Unashangaa ulikuwa na imani kidogo, ghafla imani inaongezeka. Ulikuwa hujui neno la Mungu vizuri, ghafla neno linaanza kukaa ndani yako.
Oh yes.
Kwa nini? Kwa sababu ya kupashana joto.
Amen.
Biblia inasema chuma hunoa chuma. Sasa angalia, umeokoka unajifungia na mabinti huko. Umeokoka vijana wa hovyo ambao hawajaokoka ndio na marafiki zako. Mnaitana tu hey, baby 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 baby. Mwisho siku nimeokoka mimi naenda mbinguni, motoni.
Oh yes.
Kuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Hautakuwa wa kwanza. Hautakuwa wa kwanza. Kuwa tayari kufa, tukanwa basi kwa ajili ya Kristo. Kuna wakati mimi natamani vita zinijie kwa ajili ya Mungu wangu, vita zinijie. Nyinyi mnaniona mimi niko hapa kwetu mimi nilikozaliwa. Wanajua mimi utajiri nilionao ni kwa sababu nimemtoa baba yangu kafara. Ndivyo wanavyojua mpaka leo. Na niko hapa.
Oh yes.
Huyo anajua.
True.
Kwa sababu wakati namzika baba yangu nilikuwa naye. Wakati namuuguza baba yangu nilikuwa naye. Kwa hiyo wanasema nikiwa nimeshika usukani wa gari naendesha. Kule kwetu wanasema nimeshika kipara cha baba yangu. Kuna kauli inauma kama hiyo? Niambie, kuna kauli inauma kama hiyo?
Hapana.
Hapana.
Nimemwacha Yesu?
Hapana.
Hapana.
Nimerudi nyuma?
Hapana.
Sirudi nyuma.
Hapana.
Kwa hiyo kwetu mimi nikifika sasa hivi, nikifika nikiingia tu hivi wanaambiana Freemason kaja kuchukua sadaka mpya. Kwa sababu gani? Nimempata Yesu, nimemwamini kwa moyo wangu wote, amenibadilishia maisha.
Amen, amen.
Amen.
Sasa kwa kuwa wao wanatumia akili zao, wanajaribu kwa akili zao, inashindikana, ila Yakobo mimi anaenda, wanasema haiwezekani. Kijana kuzaliwa juzi mwaka 90, leo hii tena majumba, leo hii na magari. Hii sio kweli.
Oh yes.
Hii sio kweli. Lakini wakati tuko porini na kijana wangu huyu Morogoro, tunapiga magoti na wewe Bwana usiniache hapa. Bwana peleke hatua nyingine. Nifanye kuwa mtu mkubwa kwa ajili yako. Niwasaidie watu wengine wakujue wewe.
Oh yes.
Hawakuwepo wakati mimi nalipa gharama, hawakuwepo.
Oh yes.
Hata wewe unapolipa gharama zako, hawapo.
Oh yes.
Washangaze kwa matokeo.
Amen.
Washangaze kwa matokeo.
Amen, amen.
Washangaze kwa nini?
Kwa matokeo.
Kwa matokeo. Nauliza, wakati umepiga magoti usiku unaomba, wapo?
Hapana.
Hapana.
Wakati uko hapo unalia, wapo?
Hapana.
Hapana.
Wakati unanyanyasika watu na kusema, wapo?
Hapana.
Hapana.
Bwana akifungua milango yako, wakianza kuna baraka, wanasemaje? Sio mtu wa kawaida huyu.
Oh yes.
Kuna dawa anatumia.
Oh yes.
Waambieni kweli, ipo dawa msiyojua.
Ndio.
Ipo dawa msiyojua.
Oh yes.
Yesu ni dawa yangu.
Hey.
Haleluya.
Amen, amen.
Yesu ni dawa yangu.
Oh yes.
Yesu ni tiba yangu.
Oh yes.
Yesu ni mchawi wangu.
Oh yes.
Sirogeki. Hautarogeka.
Amen, amen.
Hautarogeka.
Amen, amen.
Hautaumwa tena.
Amen.
Hautaugua tena.
Amen.
Hautanyanyasika.
Amen, amen.
Mfanye Yesu kuwa serious.
Oh yes.
Nasemaje? Mfanye Yesu kuwa serious.
Serious.
Yesu kuwa serious. Yesu ni halisi, watu wa Mungu.
Amen, amen.
Yesu anaweza kufikirika. Yaani ukisema Baba, katika jina la Yesu nimekupokea wewe ndani yangu.
Yes.
Watu wa Mungu, ni jeshi limekaa.
Oh yes.
Sio mtu amekaa, ni jeshi.
Oh yes.
Ukitembea namna hii, wao wanakuona wewe peke yako. Wasichokijua ni kwamba lipo jeshi la Bwana linakuzingira pande zote, linakuzingira pande zote.
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Na ndio maana walipokuroga ilidunda.
Oh yes. Oh yes.
Walipokuroga ilidunda.
Amen.
Unadhani wanakuchukia bure? Hapana. Walipomroga mwanao ilidunda. Walipokutegea mitego yao ilidunda.
Oh yes.
Hebu waza, Yesu yuko ndani yako amekaa. Sikia nikwambie, kuna watu walikuwa wanasafiri kwenye boti.
Oh yes.
Ghafla boti ikaanza kuzama. Si ndio? Wakamwamsha Yesu. Yesu akashtuka akamwambia, ya nini kunisumbua?
Oh yes.
Ya nini kunisumbua? Kwa nini msingekemea tu huu pepo? Maana Yesu anasema hivi, niko lakini nimelala kwa sababu najua tayari unanijua nipo.
Oh yes.
Jamani, ukiwa na dereva mzuri kwenye gari, Yesu anaendesha gari, wewe huku unalala.
Ndio. Oh yes.
Twende, endesha gari mwanangu. Nalala. Sina habari. Kwa nini?
Oh yes.
Namwamini dereva.
Amen, amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! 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 Namwamini dereva aliye naye. Dereva wangu ni nani? Ni Yesu.
Oh yes.
Sina wasiwasi. Dereva wangu ni nani?
Yesu.
Yesu.